Mkungu wa ndizi wenye kilo 90 unaotarajiwa kuuzwa kwa shilingi 50,000 uliozalishwa katika mgomba utokanao na mbegu bora za kisasa aina ya FHIA 23 zilizofanyiwa utafiti kutoka Kituo cha Utafiti wa Kilimo nchini TARI kilichopo mkoani Kagera umekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi katika maonesho ya biashara viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sifuni Mshana na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI, kituo cha Maruku kilichopo mkoani Kagera, Daktari John Saria ameeleza namna walivyoboresha kilimo cha migomba.
Hii ni aina inaitwa aina ya FHIA ambayo mkungu wake unaweza kuona ni kama huo hapo ambao una kilo 90. Sasa hebu fikiria mkulima apate mkungu wa kilo 90 ambao bei yake unaenda paka kwenye 50,000 kwa hapa Dar es Salaam. Chanzo kizuri sana cha kipato kwa wakulima kwa kutoa hizi aina za migomba au sema za ndizi.
Mratibu kitaifa wa uzalishaji na biashara TARI Taifa, Bikisa Mwaisoba, ameeleza mikakati ya TARI kibiashara, huku afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula Bwana Milton Lupa naye akawa na haya ya kusema.
Sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, teknolojia zetu tunazozipeleka kwa wakulima, tuna lengo kubwa ili wakulima waweze kupata kile kipato. Teknolojia hizi zimebuniwa na watafiti ili waweze kuzitumia na walime kibiashara.
Kimsingi kwamba njia ya asili tulikuwa tunaweka kwenye magunia na mifuko mbalimbali, lakini sasa hivi kuna teknolojia mpya ambayo tunatumia vihenge vya kisasa, ambao vihenge vya kisasa vinachekecha, vinakausha vyenyewe na hatutumii dawa katika kuhifadhi. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote kwenye banda letu la Wakala wa Hifadhi ya Chakula.
Aidha, Daktari Saria, kufuatia ugonjwa wa migomba uliojulikana kama mnyauko fuzali uliovamia migomba mkoani Kagera, ameeleza TARI imefanikiwa kugundua mbegu bora za kisasa aina 4 ambazo ni kinzani na ugonjwa huo.
Kama nilivyosema kwamba sisi wataalamu wa utafiti tunachoangalia, tunaangalia changamoto. Kwanza tunaangalia soko linataka nini, alafu na changamoto zilizo katika lile zao. Mojawapo ya changamoto kubwa hasa kwa mkoa wa Kagera na sehemu nyingine sasa kulikuwa na ule ugonjwa wa mnyauko fuzari. Kwa hizo kwetu tumeweka viasili vya ukinzani dhidi ya magonjwa pamoja na wadudu.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sifuni Mshana wa I.